Mimi nasema nyinyi ni sehemu ya ile kamati ya uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza. Na hii ni mojawapo ya mapinduzi makubwa ambayo tumeyafanya, kwa sababu kabla ya hapo haikuwa hivi. Kasema watu hao wana majukumu maalum. Mwaka huu tukasema tuweke mmoja, akasema wao wanakuja wote. Lakini bado tumejikuta tumebaki na wanafunzi wengi ambao ni walemavu, wala hawakuonyeshwa kama ni walemavu. Wakija kwa huyu bwana, yeye ananiletea ni walemavu, lakini hawakupangiwa shule za walemavu, hawakupangiwa shule za watu wazima, kwa sababu hawakuwa identified. Role ya maafisa elimu maalum ilikuwa ni Narudia tena, wewe afisa elimu maalum hupaswi kujua mwanafunzi mwenye mahitaji maalum wakati wa selection. No. Inatakiwa ni wewe uwe na orodha yako, unawajua kabisa kwamba mimi nakwenda kwenye selection, lakini wanafunzi wenye mahitaji maalum wako 70, wenye machangamoto za macho hawa, masikio sijui hawa, yaani uwe nao kiasi kwamba unajua kumbe huyu amepangiwa shule gani, huyu kapangiwa shule gani. Wewe unakaa unasubiri, huyu ana elimu maalum, tena wengine hata hajui kinachoendelea. Roho ya kwako tu pale inakuwa ni ipi? Bado wanafunzi wale wamebaki, na mimi hao watu wa mahitaji maalum ni roho yangu kabisa. Katika ulimwengu wa sasa ambapo ajira za kuajiri watu hazipo, tunataka mtu ajiajiri na huyo aliyejiajiri aajiri wengine, ni ufundi peke yake, hakuna mbadala. Ni ufundi peke yake, wala sio kama ni ufundi na nini, na ni ufundi peke yake. Ukijenga jengo dogo, ukiamua kwamba tunajenga chumba hiki hapa, tunajenga chumba kimoja tu hapa, tunahitaji mtu wa kuchimba msingi, tutataka mbeba mawe, tutataka mchota maji, tutataka mkata matofali, tutataka mpaka rangi, tutataka mchomeleaji, tutataka mtu wa vioo, tutataka waranda. Chumba hiki peke yake ni ufundi peke yake. Ni rahisi sana kufanikiwa ukifanya kazi unaipenda. Usipokuwa, ikiwa unaifanya lakini huipendi, uwezo wa kufanikiwa sio mkubwa sana. Na naelewa kwamba katika batch ijayo tuna watu wengine pia tutawatoa na watoa kwenye kundi hili, kwa sababu tuna benchi zetu tunazo kunufaika nazo, na matumaini kwamba watanufaika na sisi kama wasimamizi wa elimu kuu. Unajua elimu ya watu wazima ndio elimu kuu, yaani hiyo ndio elimu yenyewe, elimu kuu. Sisi ambao ni wasimamizi wa elimu kuu lazima ndio tuwe wanufaika wa kwanza wa elimu kuu, elimu isiyo na mwisho, elimu ambayo inaruhusu mtu kujiendeleza kadri anavyoona. Yaani wewe kama ni mwalimu lakini unajiona pia una kipaji cha useremala, saa za jioni unaenda pale unajifunza fundi seremala, baadaye unakuwa afisa ya elimu watu wazima, lakini fundi mashuhuri wa kuchomelea madirisha, sijui inaitwa welding fabrication. Elimu kuu. Sasa bahati mbaya sisi wenyewe tunaosimamia sio wanufaika. Wewe toka uliposoma ukagraduate sijui mwaka 90 mpaka leo hutaki kuelewa kitu chochote. Lakini wewe ni mtu wa elimu ya watu wazima, unasema hii ni elimu ya milele. Elimu ya milele gani? Na wewe usomi chochote. Hata pepo mimi sielewi kushinda. Ambayo hii yani kuingiza chuma tu imekushinda. Kuna kelele kelele naambiwa mlizidhibiti, sijasikia elekeza ufanyike uchunguzi. Kuna kelele za matumizi ya fedha za chakula, matumizi ya fedha za chakula, matumizi ya fedha za chakula. Nielekeza kwamba mfanye uchunguzi kwenye hizo shule ili murejeshe. Mimi najua kwamba zile taarifa zinaweza kuwa za uongo au zinaweza pia kuwa za kweli, kwa sababu mtu ambaye yuko nje kama hana taarifa ya kutosha anaweza akasema chochote. Lakini wakati huo wanalalamika kwamba hawajapandishwa daraja. Contradiction. Sasa wao hawana urafiki na mifumo, lakini elimu ya watu wazima ndio inaweza kuwatoa hapo. Niwatakie kikao chema sana na Mungu awasaidie. Kikao hiki nimekifungua.
Naitwa Rita Rafael Kakwila, ni mkufunzi mkazi Wa taasisi ya elimu ya watu wazima. Taasisi hii inasimamia elimu ya watu wazima sana sana wale waliochelewa au walioshindwa kuingia katika mfumo rasmi, waliokosa sifa. Taasisi ya watu wazima inafanya kazi moja kwa moja na ofisi ya elimu katika mkoa husika, lakini pia tukishirikiana na maafisa elimu walioko katika wilaya. Sasa leo tulikuwa katika kikao tukiwa na mgeni wetu rasmi, katibu msaidizi wa tawala Mr. Mkwabi, katoa maelekezo na kutukumbusha kwa ajili ya kufanya yale ambayo tunatakiwa tufanye katika idara yetu ya elimu, kwa maana ya kuangalia watu wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu, idadi ipungue na iishe kabisa, kwa kuwakumbusha maafisa elimu ya watu wazima, lakini pia kubaini wanafunzi wenye mahitaji maalum kupitia maafisa elimu maalum walioko kwenye wilaya, wabainishe ili waweze kupata stahiki zao katika masuala mazima ya elimu. Sambamba na hilo, sisi tukiwa kama taasisi ya watu wazima tuna jukumu la kuwasaidia maafisa hawa walioko katika wilaya kutimiza yale katibu tawala msaidizi aliyosema, ili mkoa wetu wa Mwanza uweze kufika mbele katika swala la elimu. Elimu mfumo rasmi, lakini pia elimu nje ya mfumo rasmi ambao sisi taasisi ya watu wazima tunaisimamia. Siku zote tunasema kwamba hutaki kuwa na aibu. Tuna mifumo sisi kama taasisi ya watu wazima ambao tumeanzisha kushirikiana na elimu mkoa kwa kutoa elimu ya utambuzi na kujisimamia. Tuna elimu moja inaitwa elimu ya utambuzi ambayo kwa Kiingereza tunaisema life skills. Hii tumeiwezesha kupitia maafisa elimu ya watu wazima kuwabainisha na kuwaeleza hao ambao wanakuwa wanaona aibu kwamba wanatakiwa wajithamini, lakini pia kujitambua na kuangalia malengo yao wenyewe wakiwa watu wazima waliokosa na kuchelewa katika mfumo rasmi, wakija huku waweze kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo hiyo moduli tunaisema inawasaidia sana, na tumeona sana kwa Mwanza tumekuwa tuna population kubwa ya watu wazima ambao wamerudi kusoma. Ukiachana na hili, tuna program moja inaitwa Tertiary Education ambayo iko katika Adult Education. Tuna chuo chetu kiko Luchelele ambacho kinatoa elimu ya diploma, elimu ya degree ya maendeleo ya jamii na elimu ya watu wazima. Tunachukua watu wazima ambao wameshindwa kwenda kwenye mfumo ule wa kawaida au wamekosa muda kutokana na kazi. Kwa hiyo tunawasaidia kupitia muda ziada waweze kujiendeleza kwa ngazi ya diploma na degree kupitia chuo chetu ambacho kiko Luchelele cha taasisi ya watu wazima. Kwa hiyo kupitia platform imetusaidia sana hawa ambao wanajiona aibu kuweza kurudi na kutimiza ndoto zao kupitia elimu ya watu wazima.
Kwa majina najulikana kama Pius Maila, ni afisa elimu ya watu wazima wa jiji la Mwanza. Tunamshukuru kiongozi wetu ambaye ndo katibu tawala msaidizi wa elimu kimkoa wa Mwanza. Cha kwanza kila kitengo amekiasa, ameanza na elimu ya watu wazima, ametukumbusha majukumu yetu kwamba tuhakikishe kwamba watoto wanaostahili walioikosa elimu ya msingi wanapata kwa muda unaostahili wanaipata kupitia mpango maalum ambao mpango wa elimu ya msingi kwa wale walioikosa, yani MEMKWA. Vile vile amesisitiza pia tuhamasishe elimu ya ufundi, pia elimu mbadala ya sekondari, mambo ya QT na mambo ya QT pamoja na PC. Na vile vile amesisitiza kwamba tuwaelimishe wananchi pamoja na watoto kwamba wajue elimu ya ufundi ni muhimu sana katika nyanja ya ajira kwa muda huu wa utandawazi.